Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kupenda taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula Masanja, binti ambaye wanasema kwamba anapenda sana kuongelewa. Paula anapenda pia kuongelewa, lakini ni kawaida mastaa. Unajua kama ni star ambaye hauimbi, hauigizi. Paula haigizi, ila ni mtoto wa star, akajikuta naye pia amekuwa star, anajulikana kwa sababu pia ana date na mastaa, akajikuta amekuwa star kwa kudate na mastaa, mamake ni star. Unajua zile kudate na kina Rayvanny, mara kina Jux unasikia sasa hivi, mara kina Harmonize, vitu kama vile. Kwa hiyo vinampushi na yeye anajikuta anakuwa anaongelewa. Kwa hiyo kama asipoongelewa, kwa na huwa anahisi kama vile anazidi anapotea. Kwa star yeyote lazima afanye tukio baada ya muda ili aendelee kuongelewa, aendelee kubaki kwenye midomo ya watu. La sivyo unajikuta ndio unasikia kwamba fulani shagapotea au fulani shagaenda wapi, ni kwa sababu sio mtu wa kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna siku ya juzi ilikuwa kuna ndugu mmoja wa Kajala Masanja aliweza kujifungua mtoto, na Kajala aliweza kuposti vitu kama vile na akampongeza yule mtoto, akampongeza mama mtoto, vitu kama hivyo. Sasa hiyo picha imechukuliwa na Paula, na Paula akasema yeye yule mtoto ni wa kwake, yule mtoto ni wa kwake. Sasa watu wamesema kwamba huyu mtoto anapenda sana sifa, anapenda kuongelewa, kwa sababu kina Mange Kimambi alisema kwamba Paula ana mimba, mara Paula akatoa mimba, afu leo hii anaposti picha na kuonyesha kwamba yule mtoto ambaye alipostiwa na Kajala ni wa kwangu, na yule mtoto ambaye alipostiwa na Kajala ni wa kwangu. Sasa hata mimba tujaiona jamani, na unatuaminishaje? Kwa watu wakasema kwamba anapenda sana kuongelewa, anapenda sana kuwa kwenye midomo ya watu, ni mjinga sana huyu, anapenda kiki zimepitiliza. Sasa ameposti hiyo picha na kusema kwamba my baby boy, my baby boy, afu amekaweka emoji akafunika hivi kale katoto kasionekane vizuri kwa sababu bado ni kadogo, kwa hiyo kakianza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii na kuwa sio ushikaji na kuwa sio poa. Kwamba huyu ndo my baby boy. Sasa huyu akaja sema kwamba kumbe Paula akajifungua mtoto wa kiume na hamniambii, mna roho mbaya sana, mna roho mbaya, sio vizuri jamani. Paula kashajifungua hata kuniambia hamna. Huyu akaja mwambia kwamba huyu hayupo sawa, kuna siku atakuja aseme yeye ndio mama yake na Kajala. Akili yake ni ya kijinga sana, anapenda kiki za kijinga, anataka aongelewe. Ipo siku atakuja aseme Kajala ni mwanangu, nilimzaa mimi. Kwa hiyo hapa nakwambia Paula anapenda sana kiki, anapenda kuongelewa. Huyu anasema kwamba we bora unasema hayo, na mimi nishakwambiwa ni mdo. Wasema dai, ila nyie mna mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo Kajala azaliwe na Paula kweli? Inakuja kweli hiyo? Kwa sababu mtoto anapenda kiki, huenda akaja akasema hivyo, you never know. Wanasema mama na mtoto wote wanatamani kushika mimba, lakini nyandundo wao ndio hivyo, hana mbegu za kiume. Kwamba Paula anatamani kupata mtoto na Kajala pia anatamani kupata mtoto, lakini ndo hivyo, Harmonize hana mbegu za kiume kama kina Sallam SK walivyo washawahi kusema hivyo, kina H Baba washawahi kusema hivyo, kina Baba Levo washawahi kusema hivyo kwamba Harmonize hana uwezo wa kuzalisha. Baba Levo akaenda mbali akasema kwamba ana matatizo, hawezi kabisa, yani kifupi hana kizazi. Umeona, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini sisi tunaamini Harmonize anazalisha kwa sababu tayari ana mtoto ambaye anaitwa Zuleika. Zuleika mtoto wake huyo wa kike ambaye alizaa na Chantel. Sasa haya mambo mengine kwamba hana mtoto, hana kizazi, Chantel ndo anaweza katupa majibu vizuri kwa sababu yule mtoto ni wa Harmonize. Huyo anasema kwamba mbegu amezila. Huyo anasema kwamba kwa hiyo Azuu ni wa kwako. Harmonize si ana mtoto kabisa anaitwa Zuleika, au nyie mnajifanya kujitoa ufahamu? Mwasema hiyo Paula kwani ndo Kate Masanja, mambo mengine muache tu jamani. Mwasema mamake mdogo jamani. Wanasema kwamba uongo mtupu. Huyo Paula kashetani alibeba mimba ya lini? Mbona mimi sijawahi kuona hata mimba yake, alafu mniambie leo ana mtoto. Hiyo mimba ni ya lini? Hebu acheni kumjaza kichwa huyo mtoto, hana uwezo wa kuzaa, hana uwezo wa kuzaa. Kama huyu anatumwa na Baba Levo. Anatua na Baba Levo. Wasema si alitoa mimba ya babake wa kambo jamani, au mmejisaulisha?
Kwamba Paula alitoa mimba ya babake wa kambo Harmonize. Jamani, mambo ni mazito, nchi na mambo mengi, nchi na siri. Yaani Instagram asifa imeshakuwa ni hatari. Yaani siri zako zote ukitaka ujijue wewe ni nani, basi ingia Instagram kwenye page tofauti tofauti, basi utakuja ujijue wewe ni nani na ushafanya tukio lini. Unasema kwamba amtoe wapi, labda afanye kudownload, lakini Paula kupata mimba na kuzaa mtoto sio leo, sio jambo jepesi kama unavyochukulia, na wala si leo kupata huyo mtoto. Trust me. Wanakwambia hawezi kupata mimba, sio leo wala kesho. Itachukua miaka mingi sana kupata mtoto, lakini ni swala la muda. Kwani yeye ni nani asipate, wakati naye pia ni wa kike, naye pia ana uwezo wa kuzaa. Unajua, wasema kwamba jamani, jamani, acheni uongo. Paula kabeba mimba lini? Wakati juzi tu nimemuona dukani kwake akiwa flat, alafu mnaniambia ana mimba na nakajifungua wapi? Huyu mtoto ambaye kapostiwa na Kajala, alipostiwa na Paula si wa Kajala, sio wa Kajala, sio wa Paula, ila ni wa ndugu yake na Kajala, anaitwa Kate Masanja. Yule anaitwa Kajala Masanja, lakini huyu hapa anaitwa Kate Masanja. Mambo ni hayo. Kwa hiyo Paula huyo ni mdogo wake. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba huyo ni mdogo wake, ila yeye anamuita baby boy wake. Sasa huwezi jua sasa akili za Paula, ndio maana nakwambia ipo siku Paula atakuja muite Kajala ni mdogo wake au mwanae alimzaa, kwa sababu akili yake watu hawaiamini. Unasema kwamba I say huyu mtoto anapenda kuzaa lakini kashakosa mwanaume wa kumzalisha. Kama vipi aje huku mikoani sisi tumuonyeshe, tumnyoshe, wiki tu atakuwa ameshaanza kutematema mate chini. Kwamba watu wa mikoani wanakwambia wenyewe hawashindi chochote. Hata Wema Sepetu anakuambia Wema Sepetu, hapo da hawezi kupata mwanaume kukubebesha mimba. Njoo mikoani huku ndani ndani Simiyu, huku Karagwe ndani, huku Kigoma Kasulu, huku Kakonko Kichoholi. Sisi utatukuta wanaume tumekaa tunakusubiria. Kwa hiyo watu wanakwambia da hakuna wanaume wa kuzalisha, ila wapo tu wala chips na wala midomo. Mambo ni mengi sana ise. Bwana, mimi sio mwongeaji sana hapa. Wewe toa neno lako hapo, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea alama kengele hapo, unakuwa umetani on notification kila tunapopostia, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kupata updates zetu kwa wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu ni kusogezea updates zote ambazo daily napita nazo.